Shida amanja vya kusumbua sana, magonjwa huoni pa kutokea, umeumizwa na furaha hauna tena, moyoni amani imetoweka. Shida amanja vya kusumbua sana, magonjwa huoni pa kutokea, umeumizwa na furaha hauna tena, moyoni amani imetoweka.
Jambo jema ni kwamba sasa hivi tumekuwa na damu changa kwenye muziki. Kila siku tunakuwa tuna sura mpya, wasanii wapya, na of course watu wengi wanakuwa wanafurahi kuona kila siku tukiongeza vipaji vipya. Right now kupitia SNS nipo na kijana ambaye anafanya mziki wa gospel, anaitwa Ombeni. Amekuja hapa na of course jamaa na ngoma yake mpya. Nimeisikiliza nyimbo fulani hivi nzuri sana, na nikasema kuna haja ya kukaa naye hapa tuongee naye tumfahamu, lakini pia hata wewe uende kuitazama hiyo ngoma, naamini kuna kitu utakipata kupitia nyimbo hiyo. Anaitwa Ombeni, nipo naye hapa, baki na sisi tuweze kumfahamu kidogo, lakini pia tusikilize machache. Karibu sana mzee.
Yeah, asante sana brother.
Mambo anasemaje?
Nashukuru sana ndugu yangu.
Au sio?
Yeah.
Karibu.
Nashukuru sana. Nina furaha sana kufika hapa SNS kwa sababu nimekuwa nikiangalia tu video zenu online, lakini leo nimefika moja kwa moja studio, kwa hiyo ni jambo la heri sana kwangu.
Yeah. Na sisi pia tunafurahi kuwa na wewe kwa sababu tunasema wewe ni mtumishi bwana. Kwa hiyo tukipata watu kama nyinyi hapa, upako unakuwa unatawala.
Yeah, of course. Yeah,
So kwanza nikupongeze kwa kazi yako, umeona eh? Nyimbo nzuri sana ndugu yangu.
yeah, asante sana. Nashukuru sana brother, nashukuru sana.
Umeona nyimbo nzuri, na nimesema mwanzoni hapa kwamba tunafurahi kuona tuko na damu changa kila siku, sura mpya, umeona eh?
Ndio. Yeah, ndio.
Sauti mpya, uandishi mpya.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa inaongeza kitu kipya pia katika muziki.
Ndio. Yeah, kwenye tasnia ya muziki.
Yeah, kwa hiyo mimi nafurahi sana.
Yeah.
Kwanza mimi ningependa kujua, nafahamu una kipaji, umeona eh?
Nashukuru sana brother. Ndio.
Na kwa kawaida mtu anapokuwa anakuwa anaelewa mimi naweza kuimba, kuna ambao unakuta wanaamua mimi acha niimbe muziki huu ambao pengine ni wa kidunia wanasema, na wengine wanaamua mimi nikae katika gospel.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwako wewe Ombeni, umeona Ombeni Stone, utaniambia hilo jina limekujaje, ndio ni la kuzaliwa au vipi?
Ndio. Ndio. Yeah, naitwa Ombeni Stone. Sawa. Wazazi au vipi? Yeah.
Nini kilikusukuma ukaamua kuimba muziki wa gospel?
Kitu kikubwa ambacho kimenisukuma nikaamua kufanya muziki wa gospel. Kwanza kuna watu huwa hawaelewi, hasa wale ambao nimeweza kukua nao karibu kwenye familia yangu hawaelewi kwamba mimi kuna kipindi nilishawahi kutaka kufanya muziki wa secular kwa sababu nilikuwa napenda sana, na ilikuwa ni zamani sana, kipindi cha kina Mr Nice zamani sana.
Bongo Flava hiyo.
Kipindi hicho wanavuma sana TMK wanaume.
Yeah.
Wanavuma sana, kwa hiyo walikuwa ni kundi ambalo linani-inspire sana kwenye masuala ya muziki. Kwa hiyo nikawa kabisa nataka ni turn up kabisa, ni stick kwenye Bongo Flava. Lakini baadaye nilipofika form 1 hivi nilianza kuona kama nilianza kuona najisikia spirit kwamba nikifanya nyimbo ya gospel najisikia mguso, nikifanya nyimbo ya gospel najisikia mguso.
Yeah.
Kwa hiyo kuanzia hapo hata Mungu mwenyewe akanisaidia kunibadilisha kutoka kwenye yale mazingira ya kupenda Bongo Flava kuanza kuja kufanya mziki wa gospel. Ingawa pia nilikuwa naenda kanisani, kanisani nilikuwa naenda kama kawaida, naimba zile kwaya za watoto zile, lakini moyoni hamna hicho kitu. Nilikuwa napenda tu kuona tukiimba tukicheza, lakini moyoni napenda TMK wanaume vile wanavyofanya vile. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, Mungu akanibadilisha nikiwa mtoto mdogo, basi nikabadilika, nikaanza kuwa na maadili ya injili injili tu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni muda mrefu sana uliamua kuingia katika gospel, au sio?
Yeah, ni muda mrefu sana. Yeah.
Na kwa sababu unaniambia mwanzoni ulitamani kuimba mziki wa Bongo Flava, si ndio?
Ndio.
Kipindi hicho, lakini baadaye ukaamua uje kwenye gospel.
Yeah.
So kama ulikuwa na mapenzi zamani, inawezekana pengine mbeleni tukaona ukarudi kwenye mziki wa Bongo Flava, kwa sababu tumeshuhudia wasanii wengine wakiama, umeona, wakitoka kwenye wakiacha gospel wakija huku na vitu kama hivyo.
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah, ni kweli hilo swala lipo duniani, Tanzania hapa na pia hata nchi zingine, watu wanatani kutoka kwenye gospel kwenda kwenye Bongo Flava, lakini kwa mimi haitoweza kutokea mpaka mauti, kwa sababu nimeshaona faida ya kuwa nafanya gospel, kwa sababu unajua unapofanya gospel, sisi ambao tunafanya muziki wa injili hatutarget kwenye mtu kupata pesa.
Yeah.
Sisi Tuna target kwamba unajua ukiimba tu mtu fulani aseme kwamba nilikuwa ninaumwa, baada ya kuimba nimepona. Yaani ndio furaha yetu sisi. Mtu aseme kwamba nilikuwa nimeumizwa na baada ya niliposikia ule wimbo ule yani nimepata faraja kubwa sana. Yaani ndio furaha iliyopo, umeshaona? Na si pesa. Hayo mambo ya pesa huwaga yanatokea lakini baadaye sana. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa brother, hili ni kubwa kuliko yani unajisikiaje bro? Unaimba afu mtu anasema kwamba mtu amepona, mtu ameguswa, eh? Mtu anaweza kawa ni yatima lakini ukiimba wimbo ana feel kwamba anahisi kama ana wazazi vile, umeshaona? Hilo swala hilo ni kubwa kuliko pesa. Kwa hiyo unaweza kuangalia maeneo mengine watu wanaangalia pesa, lakini sisi huku hatuangalii pesa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa naweza nikasema kwamba muziki wa gospel una heri kwa sababu kuna pia hata tumaini pia la maisha hata ya baadaye. Kwa hiyo mimi hapa nafanya muziki hapa wa gospel, lakini mwisho wa siku nataka hata siku ya siku kiama ikija hapa mimi ni twende mbinguni.
Au sio?
Yeah bro.
Okay, na nilikuwa na Joel kuna wakati yeye akasema kwamba anapoandika nyimbo zake waga kuna sababu, labda ni issue ambayo ameipitia ukweli, kwa anaizungumza katika uandishi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe kwa upande wako kama Ombeni, nyimbo zako ukiwa unaandika, nini kinakusukuma? Mawazo ya kuandika nyimbo yanakujaje?
Da, okay. Kiukweli brother ni kwamba mawazo ya kuandika nyimbo ni kweli kama ambavyo JoelLwaga alisema, lakini kwangu mimi pia ni kwamba sometime huwa inatokea. Kwa mfano kama kuna wimbo mmoja ambao nilikusikilizisha wa Shukrani. Huo ni wimbo ambao ukiusikiliza namna ambavyo nilikuwa nikimshukuru Mungu ni kwamba kuna maisha ni mule nimeimba, nimeishi kweli yani, nimeishi kweli, afu nikaona pia kuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu yani naona ni neema yani, yale kuna mahali ambapo nisingeweza kabisa kupita. Unakuta bro muda mwingine unasoma chuo afu maisha yamekaza kweli yani. Hauna hela ya kula na vitu kama hivyo, lakini unajikuta unachomoka kwenye hayo mazingira. Kuna wakati unasoma shuleni hauna ada. Lakini unajikuta miezi inaenda, siku zinaenda, mwisho wa siku nekta inakuja unapiga. Yaani uelewi hayo mazingira hayo umevukaje, yani mazingira ulikuwa una ada lakini mwisho wa siku mwishoni kabisa umepata ada. Kwa hiyo unakuta la unahitaji kabisa kumshukuru Mungu. Kwa hiyo unakuta kwenye hayo mazingira kama hayo unajikuta moyoni kuna wimbo unakuja, unaimba. Ya, lakini kuna nyimbo zingine ambazo ni maisha ambayo bro hujayapitia kabisa. Maisha hujayapitia kabisa. Mpaka mwenyewe unashangaa kwamba hiki kitu nakiimba lakini sijakipitia mimi. Lakini kumbe ni Mungu anataka wewe uwakilishe watu ambao wamefanya nini? Wameyapitia hayo maisha. Kwa ndio maana anakupa kitu kama hicho. Kwa sababu bro unajua nyimbo hatupewi sisi. Nyimbo hatutafuti sisi. Ni nyimbo inatokea tu. Kwa hiyo inatokea kwa maana yake tunasema kwamba ni Mungu amenipa wimbo. Yeah bro.
Na wakati unaanza kwa mara ya kwanza kufanya muziki huu, mapokeo yalikuwaje ya watu kipindi unaingia rasmi, una rekodi, unaachia ngoma kwa jamii?
Kiukweli mapokeo yalikuwa ni mazuri kiasi, kwa sababu bro ni changamoto sana. Mtu kama ndo unaanza kuimba afu hakuna mtu anayekujua. Kwa sababu unajua watu hata ukiweka nyimbo yako online, watu wanafuatilia wale watu ambao ni maarufu pekee. Umeshaona? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana pale ambapo unakuwa umefanya nyimbo yako afu ndo mara ya kwanza hakuna mtu anakufuatilia bro. Kwa hiyo usiposhughulika wewe kuipush hiyo nyimbo, manake hakuna mtu ambaye atakufuatilia. Tofauti na mtu ambaye tayari ameshakuwa kiasi fulani kwenye masuala ya muziki. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto sana, hakuna mtu ambaye alikuwa ananifuatilia kabisa, yani hakuna mtu alikuwa ananifuatilia, na kuna baadhi ya watu wengine walinikatisha sana tamaa. Nakumbuka kwa mara ya kwanza mimi nimefungua akaunti yangu ya YouTube. Nilikuwa natafuta watu kwamba ise nimefungua akaunti yangu ya YouTube nataka na mimi nianze kufanya nyimbo. Aya, kuna baadhi ya watu bro walinibeza. Lakini kwa sababu nilikuwa nina maono kwamba nataka na mimi kuna siku moja niwe kama wakina fulani. Nataka niwe zaidi kama wakina fulani. Kwa hiyo ilikuwa inanipa nguvu. Kwa hiyo mwisho wa siku basi nikazoea hiyo hali, hata kama mtu anakudharau lakini nikazoea hiyo hali, basi nikawa nakuwa taratibu taratibu, na hata sasa hivi ukiangalia mimi siko kama mwanzo. Ya, namshukuru Mungu sana kwa hili.
Hawa watu ambao walikuwa wanakubeza walikuwa wanasemaje?
Basi mtu anakuambia wewe dogo, uwe serious dogo. Angalieni account za YouTube za watu wengine. Wewe unafungua fungua tu account unaweza ukaimba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta mtu anakusikiliza unavyoimba afu mwisho wa siku anadharau. Kwa hiyo basi unakuwa una neno, kwa hiyo unakaa kimya.
Ushawahi kuambiwa haujui kuimba?
Yeah bro, nishawahi kwa sababu nakumbuka nikiwa form 3, mimi nyumbani ni Mbeya. Yeah, kwa hiyo Mbeya nilikuwa nasali kwenye kundi la Kasfeta. Kwa hiyo kila mwaka kunakuwa na makongamano ya mwezi wa 3 na makongamano ya mwezi wa 12. Makongamano ya mwezi wa 12 yanakuwa ni makongamano ya taifa. Yeah, ambapo watu wanatoka wanafunzi wanatoka mikoani wanakusanyika hapa Dar es Salaam kwa ajili ya event ya wanafunzi wa sekondari wote kwa pamoja na wa advance pamoja na wanavyuo pia. Sasa ndugu yangu, ilikuwa ni hiyo siku tunakuja kwenye Tunakuja huko Dar es Salaam, kwa hiyo ikabidi Mbeya, mkoa wa Mbeya kuwepo na praise and worship team ya pamoja. Na mimi nilikuwa kwenye ile team. Kwa siku ya mazoezi ndio kesho tunakuja sasa Dar es Salaam. Siku ya mazoezi ambayo ndo leo tuko tunafanya pale mazoezi. Alikuwa anasimamia mazoezi dada mmoja hivi, siwezi kumtaja jina. Alikuwa anasimamia mazoezi, alinifuata akanishika hivi bega akaniambia, akasema wewe utakutafutia melodi yako. Sasa bro, kwenye masuala ya muziki tukiwa kwenye kundi hivi, uwezo kusema mwimbaji mmoja utamtafutia melodi yake. How? Maana yake yeye ataimba kwa muda wake special.
Yeah.
Kwa hiyo nikatafakari tu pale nikasema hiki kitu ambacho hakiwezekani, nitafutia melodi yangu kivipi? Umeshaona? Akaniambia akasema mimi yani siwezi kuimba, kwa hiyo nitatafutia melodi yangu. Nikatolewa, wakabaki pale wengine.
I see.
Bro, kile kitendo kiliniumiza sana. Sana yani, sana.
Au kusema kwamba mimi kuanzia leo sasa masuala haya ya kuimbaimba naacha, kwa sababu kama nimetolewa katika kundi la watu wengi pengine siwezi, hakuna haja ya kuendelea tena kufanya mziki.
Asante, mimi nashukuru Mungu moyo ambao aliniumbia, kadri ninavyokutana na magumu ndo huwa naimarika. Kwa hiyo ndo huwa naona kama ndoto zangu zinakaribia hivi. Umeshaona? Kwa hiyo nilijitia nguvu sana, na kitu ambacho nakumbuka nilikisema, sijui kama nilimkosea Mungu ama vipi, lakini ndio kitu ambacho mimi nilijiapia moyoni mwangu. Nikasema huyu dada kuna siku atanitafuta kwa simu kwamba niongee, kwamba atanitafuta tu, afu na mimi siwezi kumkumbusha hayo maswala. Nitamshukuru tu Mungu kwa sababu ameshanitafuta. Lakini baadaye nikaja kwa sababu ikawa kama ni kinyongo kile, umeshaona?
Yeah, sure.
Baadaye nikaja nikapotezea, nikasema haya mambo ni ya kawaida sana.
Okay.
Baadaye nikaja nikapotezea, basi tukawa tunaishi hivyo tu.
Na ningependa kujua pia support ya familia kwako ikoje, kwa sababu mara nyingi nyinyi waimbaji mnaanzia nyumbani.
Yeah.
Umeona, nyumbani mnaimbaimba sana, yani umeenda labda kuoga unaimba sana.
Ndio.
Sometimes mnakuwa mnakera mpaka ndugu zenu.
Yeah.
Kwa upande wa familia yako ilikuwaje?
Yeah, ni kweli brother, kama ulivyosema, mimi nyumbani ni kero. Yaani kwa mfano ukiwa nyumbani unakuta muda mwingine yani mmekaa hivi na watu wametulia, unashangaa wewe umeshaanza tu kuimba. Umeshaona? Kwa hiyo ni changamoto kidogo, lakini kwangu mimi nyumbani namna wanavyonisupport sio sana, lakini wananisupport sana kwenye upande wa kunipa moyo. Yeah, kuni appreciate tu kwamba hongera, unafanya vizuri, unafanya vizuri. Lakini support kubwa sana ambayo naipata ukiachana wazazi, kwa sababu wazazi inaweza nikasema wazazi hata kama wanisupport mimi kwa pesa, wananisupport sana kuniombea. Wanapenda sana mtoto wao kuna mahali fulani hivi nifike. Kwa hiyo hiyo ni support kubwa sana.
Yeah.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba kuna watu wapo ambao wananisupport, wanani appreciate, na kama wanaweza wakanisupport pia kwenye masuala ya finance, pesa hizo, wanaweza pia mtu ambaye anaguswa ana support.
Okay.
Yeah.
Nimepitia kwenye account yako ya YouTube, nimeona kuna ngoma 5 ambazo zimewekwa.
Ndio. Ndio brother.
Ni zaidi ya hizo kwa ambazo pengine labda sijui nyingine au ni hizo hizo tu?
Na YouTube ndo hizo ambazo umeziona ndo hizo hizo, lakini tangu nimekuwa serious na muziki mwaka juzi, mwaka 2018, ndo mwaka 2018 tangu nimekuwa serious ndo hizo nyimbo ambazo nimeziweka hapo.
Yeah.
Lakini naweza nikasema mwaka 2020 ulikuwa ni mwaka kwangu mimi, ulikuwa ni mwaka ambao nilimuomba Mungu uwe ni mwaka wa mapinduzi kuhusiana na huduma yangu, kuhusiana na uimbaji wangu mimi, uwe ni mwaka wa mapinduzi. Na kama hapa ambapo sasa umeona nimeanza kurelease huo wimbo, na mwezi wa 12 ikiwezekana au mwezi wa kwanza kuna nyimbo, kuna video zingine ambazo zinafuata, zitakuwa ni video ambazo nina imani zitafanya nazo vizuri zaidi. Kwa hiyo ya mbali na hizo hapo kuna zingine zinakuja.
Okay. Sawa sawa.
Ndio kaka.
Niko na Ombeni Stone.
Ndio.
Ombeni, hebu niambie lilikujaje hilo kwanza?
Okay. Jina langu mimi la Ombeni Stone, Ombeni ni jina ambalo nimepewa na baba na mama yangu kama kawaida, lakini Stone ni jina la baba. Ila sasa ukienda shuleni mimi hao majina hawanijui. Kwa mfano ukienda kwenye hata vyeti vyangu havielezi kwamba mimi naitwa Ombeni Stone. Vyeti vyangu vinaeleza jina tofauti kabisa, ila jina Stone ni jina la babangu kabisa. Na ndio jina ambalo watu wanamjua babangu.
Na okay. Yeah.
Ila halikuweza kutumika shuleni kwa sababu alienda kuniandikisha shuleni sio baba wala mama, alinienda kuniandikisha ni brother yangu. Kwa brother yangu kuna jina alikuwa analijua lingine la baba.
Okay.
Kwa ndo akaenda kuliandikisha, lakini mimi nikachagua kwa mimi nataka niitwe Ombeni Stone. Kwa hata kwenye media zote napenda watu waniite Ombeni Stone.
Au sio?
Yeah.
Imepita hiyo Ombeni Stone.
Yeah.
So tuzungumze kuhusu kazi yako mpya, na kazi yake inaitwa Habari Njema.
Ndio.
Umeona bonge moja la ngoma, nyimbo nzuri sana, inatia moyo kuanzia quality ya audio ni kali, umeona video vile vile, mmetisha sana mzee.
Yeah. Ndio. Yeah kaka.
Wazo la kuandika Habari Njema lilikujaje kwanza?
Wazo la kuandika Habari Njema nakumbuka, kuna siku moja nilikuwa kanisani na natembea hivi, kabla sijafika mlangoni nikawa nasikia kitu kichwani kinaimba, nami nayataka maji hayo ninywe kweli. Basi kile kitu nikakipenda, nikakirekodi kwenye simu. Sasa nilivyorekodi kile kitu kwenye simu, nikafika nyumbani, mimi nikirekodi, nikipata idea nikirekodi kwenye simu, inaweza ikawa ni kesho, siku yoyote ile, nikianza kusikiliza ndo naanza kupata vitu vipya. Kwa hiyo nikafika nyumbani usiku, nikakaa nikawa nasikiliza, hasa nikaona kama ni kitu kinaleta maana hivi. Umeshaona? Basi nikakaa nikaanza kufikiria. Hasa yani unajua ukisikia tu kitu kinaimba nami nayataka maji hayo, akieleweki ni kitu gani, unataka nini? Umeshaona? Kwa basi nikakaa chini kwanza kutafakari kwamba niweke hapa sasa kitu gani ambacho kiendane na hii message. Basi ndo nikakaa chini nikaanza kuandika, nikaanza kuandika. Nikaandika mara ya kwanza nikaandika mstari mmoja, kesho yake nikaandika mstari mwingine. Hivyo hivyo zidi, niliandika kama mara 4 hivyo ule wimbo. Niliandika kama mara 4 hivyo. Kwa baada ya kuandika basi nikawa nimeshamaliza. Kuna siku moja hivi nikawa nafanya mazoezi na mdogo wangu fulani hivi anaitwa Oscar, anafanya piano, nikawa nafanya naye mazoezi ili ni arrange ule wimbo, nika arrange. Baada ya kuarrange tukaenda studio. Basi nilivyoenda studio basi nikawa naufanya.
Kazi ikafanyika.
Yeah.
Nani ameproduce?
Aliye produce ni producer anaitwa Sam Masika, yuko Mbeya.
Ameua sana humo. Na video kafanya nani?
Video amefanya Engsa, ana kampuni yake inaitwa Maxam. Jamaa anaitwa Engsa, anapenda sana kujiita mnyama.
Okay. Video kali sana ile.
Asante sana bro.
Yeah, kweli mnyama ni kuanzia muonekano, mavazi mule, muone aina ya mvojipanga, muone ukiangalia pia hata ujumbe wa nyimbo vimeendana sana.
Yeah. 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 Yeah bro.
Kwa hiyo niwapongeze. Upo chini ya mtu ambaye anakusimamia, pengine anasimamia masuala ya video, masuala ya audio na vitu kama hivyo.
Bro, mimi kwa sasa hivi sina management. Yeah, sina mtu ambaye ananisimamia, ila nina washauri. Yeah, nina washauri ambao wananishauri kwamba Ombeni hapo fanya hivi. Ombeni hapo fanya hivi. Kwa sababu bro, unajua haya mambo haya bro, unaweza ukaanza kuimba vizuri tu afu baadaye ukapotea. Si unajua? Yeah, unaweza ukaanza vizuri afu baadaye ukapoteana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni lazima uwe na washauri ambao wamekutangulia muda mwingine, ya wanakuelekeza kwamba okay, hapo fanya hivi, hapo fanya hivi, na watu wengine pia ambao wananisupport.
Yeah. Au sio?
Yeah bro.
Sawa, ni kitu kizuri, umeona ni kitu kizuri sana.
Ndio kaka.
So mimi namkabidhi kwenu Ombeni Stone, ngoma yake mpya ametoa nyimbo nzuri kabisa, ukisikiliza naamini pia unaweza ukapata kitu ikakupa moyo zaidi.
Ndio.
Umeona eh?
Yeah.
YouTube wanakupataje? Nyimbo wanaipataje?
Okay. Mtu akienda YouTube ana search tu Ombeni Stone. Ombeni ya kawaida, Stone ni ile ya NY mwisho. NY. Kuna watu huwa wanakosea wanaandika Stone. Ah, no, sio Stone. Ni Stone kabisa, ina Y kule mwishoni. Kwa hiyo ni Stone NY. Yeah, Stone NY.
Na Instagram unatumiaje?
Instagram pia natumia Ombeni Stone, Facebook natumia Ombeni Stone, lakini pia Twitter natumia Ombeni Stone. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii yote mtu akisearch tu Ombeni Stone.
Hakuna underscore huko?
Ah, hapana.
Underscore hamna eh?
Hakuna baba.
Kwa hiyo ni Ombeni Stone tu.
Mtu akisearch tu Ombeni Stone mapema sana.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kutembelea pale YouTube ukaandika Ombeni Stone, nyimbo inaitwa nini?
Yeah. Habari njema.
Habari Njema.
Yeah.
Yeah, Habari Njema unaweza ukaiona pale.
Ndio.
Na mimi kama nilivyosema namkabidhi kwenu, umeona, tumsupport, nenda kaangalie nyimbo, umeona, kadri uwezavyo, waite wengine wote mualikane, bwana, ngoma mpya imetoka hii hapa.
Yeah.
Umeona, Habari Njema, msanii Ombeni Stone, nyimbo nzuri sana.
Yeah.
Ukisikiliza utakuja kuniambia Esco, ulisema jambo jema, ulisema vizuri, nisikilize. Na hapo chini kwenye description nitakuwekea link ya nyimbo yake ili iwe rahisi kuingia kuangalia. Umeona, nenda pale kacheki. Lakini pia kama utaweza unaweza kuachia comment yako hapo kwamba nimekuja baada ya kumuona Ombeni SNS, au sio?
Yeah. Yeah.
Tumsupport kijana, anafanya kazi nzuri sana.
Lakini pia Kesco, nitaka nisipowashukuru watazamaji ambao wameshatazama huu wimbo, nitakuwa nawakosea.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa kweli nipende kuwashukuru watu wote ambao mmeweza kutazama huu wimbo wa Habari Njema YouTube. Nimeona comment zenu nyingi sana za kuappreciate, lakini pia nimeweza kupata message nyingi sana inbox WhatsApp. Nimepata message nyingi sana Facebook.
Nimepata meseji nyingi sana Instagram. Kwa kweli nawashukuru sana watazamaji ambao mnaangalia, na kitu kikubwa ambacho namtukuza Mungu kwa ajili ya hii video ni kwamba bro, kuna watu wameshuhudia kabisa kwamba mimi nilikuwa ninaumwa, nipo kitandani. Nilivyokuwa nasikiza wimbo nilikuwa natiwa nguvu kwamba kumbe nitapona. Nilikuwa natiwa nguvu kwamba nitapona. Kwa hiyo nashukuru Mungu watu ambao wameweza kupona kupitia wimbo. Lakini pia nashukuru Mungu watu ambao wameendelea kuguswa. Kwa kweli huo utukufu siuchukui, urudi kwa Mungu tu.
Au sio?
Ya bro, nashukuru sana watazamaji.
Sawa, kwa kumalizia malizia, labda ningekupa nafasi ya mwisho mwisho, ni msanii gani wa gospel mkubwa ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Msanii mkubwa wa gospel ambao natamani kufanya nao kazi.
Hata watatu.
Okay. Wa kwanza ni Dr. Ipyana. Ya Dr. Ipyana. Wa pili ni JoelLwaga. Wa tatu ni PaulClement. Na wengine wengi sana wakina Boaz Duncan. Ni watumishi wa Mungu wazuri sana wale, natamani kufanya nao kazi. Lakini pia ya Mungu akinisaidia, kama Mungu atanisaidia haya ambayo nayawaza yakatimia, natamani pia kufanya kazi na mwimbaji mmoja anaitwa Steven Crown. Steve Crown. Yeah, ni Mnigeria huyu.
Yeah, namjua.
Yeah. Natamani sana kufanya naye kazi yule bwana.
Wanasema kwenye nia pana njia.
Yeah.
Yeah, na uwezo unao, kwa hiyo hakuna ambacho kitashindikana.
Ndio kaka.
Yes, tunamaliza hivyo. Mimi nisingependa tuondoke hivi hivi, umeona eh?
Ndio.
Ningependa tuage watu, tuachie kidogo upako hapa, umeona eh?
Ndio.
Tuage kwa nyimbo. Naamini itakuwa ni kitu kizuri sana. Mimi hapa naitwa Esco, baki na sisi kwa wakati mwingine, na Omeni Stone anatuaga kwa namna hiyo. Yeah.
Asante sana. Nitaimba kile kipati cha mwanzo na cha katikati pale kuelekea mwishoni.
Sawa, hamna shida.
Shida amanja vya kusumbua sana, magonjwa huoni pa kutokea, umeumizwa na furaha hauna tena, moyoni amani imetoweka. Shida amanja vya kusumbua sana, magonjwa huoni pa kutokea, umeumizwa na furaha hauna tena, moyoni amani imetoweka, jeraha umeachiwa, waona bora kufa. Sasa habari njema nakuletea ya magonjwa na shida kukoma, hakika utasahau kabisa na uhuru utakujilia. Nami nayataka maji hayo ninywe kweli, nami nayataka maji hayo ninywe kweli. Basi kuangalia hii video full, tukutane YouTube. Asanteni sana.